Kuja vipi?
Vipi mshikaji, nakutafuta bana, siku nyingi haupatikani bana.
Ah, ah, niko karibu ndani.
Asante. Naona siku hizi umeendelea.
Ah, hii hapa si unajua tu hapa si base yangu, ni kwa mzee, karibu chini.
Asante.
Eh,
Umeendelea bana. Unafanya issue gani siku hizi? Unajua nimekutafuta muda mrefu sasa, imebidi nimekuja nikiulizia hivi ndo angalau nipate kujua kwako unaishi wapi.
Hapa hivi ni kwa mzee, lakini yani vile ameniachia kazi kibao, sasa imekuwa inanikosti kidogo, lakini karibu nazimaliza tu.
Lakini umepotea sana mpaka nikajiuliza labda kuna shida ilitokea. Sasa imebidi tu nije nikuone tu yani.
Na ile mishe yetu kunaendaje?
Bado nashughulikia japo mambo hayajao mazuri sana. Kuna changamoto huwa ni nyingi.
Lakini hii dunia kuna vile mambo inafika mahali inaenda inasimama, lakini kujituma yote.
Aha. Inabidi.
Mzee tu ndiye amekuwa ameniweka, lakini shughuli niko napiga piga nimalize, lakini tuko pamoja tu.
Aha. Kama ni kuhusu mzee, hata mi naelewa. Unajua sasa lazima ufuate sheria za mzazi. Kama ni kazi alikuachia, nimekuelewa, lakini sasa sio kawaida bana. Unajua tumezoeana, lazima tukutane tuongee. Ndio maana imebidi nikutafute angalau nikujulie hali.
Ni mambo inakuwa poa tu, nishamaliza nataka hadi hapa kwake, so unajua si lazima tuishi kwake. Lakini si unajua inafaa nirudi base ndio mambo iwe safi.
Na by the way nilisikia sister yako amekuja, mbona simuoni, yuko wapi?
Lakini wewe tu.
Lakini nasikia huku mtaani kuna msichana unanyemelea, lakini mali safi.
Lakini tulia, mambo inakuwa safi.
Aha.
Sister alikuja, sister yako. So unajua kutoka mzee ahamie huku, sister pia amekuja.
Mhm. Ah.
Kwa nyumba yangu mastarehe. Unanifanyia nini haya? Umeanza kuleta watu kwa nyumba yangu. Na mimi nimekuacha hapa mastarehe kwa nyumba yangu ya nini? Kwanza kijana, wewe ni nani? Na biashara gani yenye unafanya na mtoto wangu?
Mzee, nilie radhi sana. Mimi sio mtu mbaya na sijaja hapa kwako na nia mbaya. Huyu kijana ni rafiki yangu na tumetoka naye mbali, lakini sasa amenipotelea kwa muda mrefu. Sasa ndio maana leo nikaamua nimtafute. Sababu
Unajua Jazzy, mara mingi mimi nikikuacha hapa, mimi sipendi kuingiza watu kwa nyumba yangu, na hata nimekuacha hapa hivi, hizi vitu hazijafanywa vile nilikuwa nimekuambia, nimekuelezea. Hata kupika hujapika
Lakini mzee, si Cecil alikuja, inafaa yeye ndiye angekuwa anafanya hizi kazi zote mzee.
hapa hapa. Wewe, kila mtu anastahili afanye kazi, sio msichana peke yake kufanya kazi kwa nyumba yangu.
Lakini nimekufanyia kazi toka mwanzo mzee, lakini huoni hata uzuri wangu hapa.
Hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, hakuna kupishana hapa. Mnataka mimi nirudi kwa meko nianze kupika na nyinyi wana wangu?
Si hivyo lakini, si hivyo lakini mzee, Cecil amekuja
Ai, hii haitawezekana,
hadi vile sijakuwa si yeye, yani vile sijakuwa hapa na nimekuwa ikifanya mzee.
hii haitawezekana kabisa.
Sio poa.
jamani, subirini kwanza. Unajua sikutarajia kama itakuwa hivi, na kama mi ndo chanzo cha nyinyi kukosana, naomba mnisamehe sana. Shadow, acha tutaonana. Acha nifike hivi, nikifika home nitakupigia, tutaongea.
Sawa. Acha mzee pia mimi nikuache. Nimekaa hapa sana msichana wako, itabidi pia mimi nikuache.
Unajua hii kiburi yenye unaleta, wakati hii goti itashuka chini, utaniona.
Acha nikuache.
Enda kama bado wewe ungali unategemea hapa kwa hii boma, baki kwa hii boma, lakini kama unaona umetosha kujitegemea, fuck off, enda kabisa, hutanisumbua kwa hii boma.
Wananikula kichwa kama mama yao vile alikuwa anakula mimi kichwa. Shit.
Okay, mzee, wacha mimi nikuache. Acha nifike mbele narudi.
Jana sio kwa sababu mama yenu aliaga ndio unaona na kukombeza. Hapana, sikutaka upitie maisha ambayo mi mwenyewe nayapitia kwa sababu vile nilikuwa. Hata kama mimi sio baba yako wa kumzaa, lakini nakutakia maisha mema hapo mbeleni. Ndio manake maisha yangu huwa ni mabaya, hatuna kitu hapa. Juu naona hata hizi manguo zimeongoja sabuni. Msichana wenu ameenda kuvua manguo kutoka asubuhi ili alete sabuni kuoshea manguo. Sipendi maisha mkae na maisha kama hayo.
Mzee, nimekusikia na nimeelewa. Hata kama si babangu lakini umenilea. Lakini inafika mahali mzee, nikiwa na marafiki zangu inabidi pia hapo pia mimi unielewe kiasi mzee. Kwa sababu pale nilikuwa na marafiki zangu ukinigombeza mbele ya marafiki yangu inaonyesha picha mbaya. Niite kama saizi vile umeniita hapa tukiongea hivi ndio nitakuwa mimi na furaha. Ukikuja kuniongelesha hivi pia mimi nitafurahia. Lakini si unaona rafiki yangu hapa jana ametoka, sijui sasa anafikiria nini.
Okay, nimekuheshimu na nimekubaliana na wewe ambapo utatii na kufuata masharti ya hii boma.
Safi mzee, kuna misha inaenda, naona hadi hakuna chakula hapa, wacha niende nitafute kiasi, alafu tutaona vile mambo itakuwa.
Asante, asante, usafiri salama.
Wacha nikuache.
Ah, ye, champe.
Vipi mwanangu?
Imekuwa kama bahati. Nimekutafuta sana bana.
Mimi niko tu.
Lakini jana kidogo mzee kumalize.
Huyo tunamuelewa lakini nimetoka.
Kubala kwaka mkali.
Umeanza kuleta watu kwa nyumba yangu na mimi nimekuacha hapa mastarehe kwa nyumba yako ya nini? Kwanza kijana, wewe ni nani na biashara gani yenye unafanya na mtoto wangu?
Mzee, niwie radhi sana. Mimi sio mtu mbaya na sijaja hapa kwako na nia mbaya. Huyu kijana ni rafiki yangu na tumetoka naye mbali, lakini sasa amenipotelea kwa muda mrefu. Sasa ndio maana leo nikaamua nimtafute. Sababu
Unajua Jazzy, mara mingi mimi nikikuacha hapa, mimi sipendi kuingiza watu kwa nyumba yangu, na hata nimekuacha hapa hivi, hizi vitu hazijafanywa vile nilikuwa nimekwambia, nimekuelezea. Hata kupika hujapika.
Lakini mzee, si Cecil alikuja inafaa ni angekuwa anafanya hizi kazi zote mzee.
Hapa wewe, kila mtu anastahili afanye kazi, sio msichana peke yake kufanya kazi kwa nyumba yako.
Lakini nimekufanyia kazi toka mwanzo mzee, lakini huoni hata uzuri wangu hapa.
Hii ni nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu, hakuna kupishana hapa. Mnataka mimi nirudi kwa meko nianze kupika?
anakuwaga hivyo. Lakini usijali ndugu yangu.
Tabia zake hizo.
Oh, unajua mzee alifanya nikashtuka bana.
Ati ulishtuka?
Eh, nilishtuka ama huwa anaipuliza.
Azi.
Hey, juu.
Bora unajua ni vile hadi simuelewangi, lakini nimetoka kuongea naye itakuwa pone, nimemwacha nyumbani. Eh, huyu anakuanga tu hivyo, lakini unakumbuka yule sister mwenye nilikueleza
Sijui kama itakuwa rahisi kumpata kwa sababu kwao unakuwaga yani mambo ya wamefuata kanisa sana.
Lakini nitampata tu.
Ah, hata si mwenyewe ndo huyu.
Ni kama bahati ama nini.
Mtu na
Oya sister, sister, samahani, naitwa Jazzy.
Naitwa Marrybell.
Nice. So mi nimekuona nikitokea nikiwa pale hivyo na mshikaji wangu na nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
So
Umesema umeniona kwa muda gani tena?
nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu mi na mshikaji wangu hapa, akanieleza vile wewe uko hivi, na nikasema wacha nikufikie.
Unakaa tu unaona mtu na unaanza kumfuatilia maisha yake.
Hapana, ni vile nilitokea kukupenda.
Umenipenda sio? Mi ndo nimekuona leo, sijawahi kuona. Ndo nimekuona leo mara yangu ya kwanza. Wewe unanijua, mimi sikujui. Kama ungekubali tupatiane time kwanza juu mimi
Ni sawa, acha niongojee majibu nione kama itakuwa sawa.
Nitakwambia siwezi jua kama itakuwa mzuri ama mbaya, lakini kwa saa hii siwezi sema chochote.
Sawa, nimeshukuru.
Sawa.
Sister, samahani, naitwa Jazzy.
Naitwa Marrybell.
Nice. So mi nimekuona nikitokea nikiwa pale hivyo na mshikaji wangu na nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
So
Umesema umeniona kwa muda gani tena?
nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu mi na mshikaji wangu hapa, akanieleza vile wewe uko hivi, na nikasema wacha nikufikie.
Unakaa tu unaona mtu na unaanza kumfuatilia maisha yake.
Hapana, ni vile nilitokea kukupenda.
Umenipenda sio? Mi ndo nimekuona leo, sijawahi kuona. Ndo nimekuona leo mara yangu ya kwanza. Wewe unanijua, mimi sikujui. Kama ungekubali tupatiane time kwanza juu mimi
Eh, safi, poa poa tu.
Ah, engineer. Nakuaje? Za kushinda bana.
Ah, mi nimeshinda poa. Toka ni kuache pale jana, sijui ulienda na aje.
By the way, kuliendaje jana? Kwa sababu mimi nilikuwa na haraka haraka, sasa sikutaka kuwanyima uhuru wenu.
Ah,
Nikaona acha niwape nafasi muongee.
Yeah. Yeah. Yeah, nini?
Na mambo mingi.
Kaa gani?
Kuna boy nilikutana na yeye jana wakati nilikuwa natembea tembea, na ameniambia vitu mingi. Ameniambia anataka mahusiano na mimi.
Unajua jana sikutaka kuwanyima uhuru wenu, nikaona niwape nafasi muongee. Sijui kuliendaje jana.
Lakini ilikuwa mambo ya haraka, lakini unaona Asmani, yes sababu yani mambo ishakuwa tiki.
Kumaanisha wewe mambo yako yanaenda vizuri. Unajua leo sasa kuanzia siku ile ni siku ya tatu sijapata ripoti yoyote kuhusu sister yako. Unaendaje?
Sister ni alitoka kidogo kwa sababu hizi ni siku mbili zimepita sijamuona. Kwa mishe yake akimaliza, nikidhani leo atakuja jioni, alafu mambo yako mimi nafanikisha kama kawaida.
Kama unanizuga bana. Unaona, unajua kumbuka nilikununulia hadi kiwanja bana. Sasa ukinipeleka hivi haitakuwa vizuri.
Ah, siwezi kutoriwe ni
Na mimi sitaki kuchukua maamuzi mabaya.
azi
Na mimi, lakini simjui.
Sasa maamuzi ni yako sasa.
Wacha nifikirie nione kama nitampatia nafasi, ila kwa sahii siwezi sema kitu chochote. Na naona unatoka, unaelekea wapi?
Naenda tu huko nje kwa duka.
Ah, pia mi nilikuwa nataka kutoka, ndio maana nimeuliza.
zi sasa unaona sahii masaa yameisha, ni jioni, anaweza kuja leo. Akikuja hivi mi nitafanikisha mambo yako, alafu kesho wewe nifate mapema.
Unajua wewe ni mwanangu.
E, siwezi kukuangusha, siwezi kuangusha.
Lakini sasa sitaki tulaumiane baadaye. Hai,
Tumepiga mishe kibao,
nakutambua lakini kwa hili mbona unataka kuniangusha bana?
sitakuangusha.
Ah,
We niamini, niamini mimi,
okay, mi sina noma. Mi sina issue kabisa. Lakini sasa najua haja yangu ni moja, ndio maana nasisitiza hivyo.
usiwe na wasiwasi. Ah, mambo ya kuhusiana na sister ni ile tu unajua kazi kazi hivi nyumbani kuko ndio inafanya anakuwa busy, lakini mi nafanikisha mambo yako.
Haina issue. Nilikuwa natokea hivi ghetto, nataka nijipange sasa.
Mm.
Unajua ni mida ya jioni. Sasa ni kujipanga panga.
Ah.
Unajua wahuni nao.
Lakini eleweka, mi nimetoka hapa kwa mshikaji wangu kumtafuta kiasi, wacha nirudi nyumbani, alafu akikaa mi nafanikisha mambo yako, si tutabonga kesho.
Lakini zingatia bro.
Poa. Miri, ni siku nyingine tena tumekutana,
Mhm.
nikidhani leo ndio umekuja na majibu
Yeah,
na nategemea sio mbaya.
si mbaya. Kama venye nitaka kukwambia, like kitu ya kwanza nimekubali, lakini itabidi utii kwa masharti yangu. Kitu ya kwanza inafaa upende Mungu. Sharti la pili, nataka tu ukuwe loyal, kwa sababu mambo nimepitia huku nyuma sitaki kuyapitia tena, ndio maana nakwambia hayo yote. Ume... Na pia si eti nilikuwa mpweke sana, nimeamua kupea moyo wangu sababu nimehisi hisia tofauti kwako. Naomba utanivunja moyo wangu.
Angeline, hebu rudi kiasi. Hivi mapema unaelekea wapi?
Naenda kumwona rafiki yangu.
Rafiki, umezoea kila mara unatoka unaenda, uniambia hata unaelekea wapi.
Kwani mpaka unataka nikae hapa siku nzima, yani kama kuku ndani ya nyumba? Siwezi toka.
Simaanishi hivyo, lakini nitaka unaenda, najua huku nje ni riski sana.
Mimi mtu mzima najua kujichunga.
Simaanishi hivyo, kumbuka mimi ndo nilipewa jukumu ya kuangalia wewe. Sasa kitu mbaya kitokea, mimi ndo ndalaumiwa kwa hili jambo.
Sijali kuhusu usalama wangu, mimi niko poa.
Najali juu wewe ndo dadangu, wewe ndo peke yako ndo nimebaki na wewe, sina kitu kingine tena.
Lakini wewe unashinda ukinikazia sana. Mimi hapana.
Sasa unataka kwa hilo jambo nifanyaje sasa?
Kaa kumbuka mimi ni mtu mzima. Alafu kwenda huko nje naenda kutekeleza ombi lako. Ama niwache kuenda kwa sababu kila siku nikienda namkosa Cecil. Ndio naenda kujaribu kama nitampata nione.
Sasa kwa hilo tatizo kwa sawa, lakini sasa usichelewe kurudi nyumbani, maana tunajua kupika hapa hivi nachelewa kula sometimes, nalala hivyo, so inabidi unarudi mapema na huko nje unajichunga.
Nikimpata nitarudi mapema. Unajua kwa wakati mwingine namngojanga naona chelewa. Sasa mi naomba kuondoka kwa sababu naona muda.
Sasa usichelewe kuwahi nyumbani mapema.
Sawa, acha mimi niondoke niende nikusaidie kitu unataka. Kama nitampata.
Sawa. Sawa, haina.
Cecil, hebu kaa chini tuongee kiasi. Nimekuwa hapa na brother yako na tumeongea na yeye. Unajua hapa kwa hii boma tumemchukua yeye kama kijana wa kambo, lakini nimeongea na yeye na tumesikilizana na yeye, tutaishi vizuri hapa, na mimi nataka nitoke niende nimshughulikie, manake pia wewe kazi yenye unafanya hii ya kuosha manguo sipendi hata mimi mwanangu kufanya kazi kama hiyo.
Ila wasichana wa siku hizi wana tatizo, wasumbua kweli kweli hao, lakini bora afanikishe mipango zangu, mambo itakuwa shwari. Lazima udemu mteke bana, lazima kwa amenimada kinoma yani. Bora afanikishe tu arudi mapema anipe jibu hapo.
Manake kazi hiyo si kazi mzuri, pia mimi sifurahii, na nilikuwa nimeongea na ndugu yako mje mkae hapa vizuri, manake hiyo siku manguo hapa zilikuwa zioshwe, na vile umerudi nafikiria unaweza kuwa uko na kitu kidogo ya kununua sabuni ili tuoshe manguo, kwa sababu mi niko karibu kuondoka, niende nimshughulikie, na mimi pia naenda kujaribu nikutafutie kazi ya kufanya. So mi nataka nikimwacha kwa hii boma, usimchukulie brother yako kama wa kambo.
Ishi vizuri na yeye na mfanye hapa kama boma lenu na kama brother na sisters vile mnapendana.
Kazi nilienda, nikafanya kazi na nikalipwa. So hata hiyo pesa yenyewe ndio nilitumia kwa transport kufika hapo. Sasa sina pesa yote sasa.
Sasa we unaona kazi kama hiyo ni kazi ya sulubu, kazi ambayo haina mshahara ambayo inaweza kusaidia, ni mshahara tu ya matumizi na vitu ambavyo hata havifai. Na sisi hapa tunataka tusaidiwe, pia mnisaidie na mimi. So kwa hivyo mimi ndatoka, niko karibu kutoka, niende shughuli, na hapo mahali penye ninaenda nitahakikisha nimekutafutia kazi nzuri ya kufanya, sio kazi ya kuoshea watu manguo. Hiyo ni kazi kama ya sulubu, kazi ya mshahara duni na mshahara ambapo hautakusaidia. Na maisha ya saa hizi inataka kazi, ukifanya kazi iwe ya malipo mazuri. Kwa sababu
Baba, kwanza nimechoka na hii maisha. Kazi yenyewe hata hainisaidii. Angalia wenye tulisoma nao wote wameenda university na colleges. Mimi ndio niko hapo. Nyi wote mnataka mshinde mmenitegemea na mimi ndio inafaa niwategemee. Sasa badala niwategemee nyinyi mnataka mtegemee na pesa yenyewe sipati.
unajua kwa maisha kila mtu huzaliwa na bahati yake. Wewe kama hukuenda university inategemea ulizaliwa na bahati, na kama wale wenye walienda university au walizaliwa na bahati yao. Kila mtu Mungu anajua kila ataishi katika hii dunia. So usikate kauli haraka hivyo. Pia mimi nataka kumshughulikia kwa sababu vile nimeona unateseka hivi, ni kama kuna mgeni hapo tena.
Karibu niingie.
Hata mimi niko karibu kutoka kwa sababu nimeona rafiki yako amekuja, lakini mimi naomba utilie maanani maneno yenye nimekuambia na muendelee kukaa kwa hii boma vizuri, na asiwe mtu wa kurandaranda, kwa sababu mimi namuelewa, na saa hizi tulisikilizana na yeye na tukaahidiana atakuwa kijana mzuri. So mi naondoka, utaendelea ukitumia hizi na rafiki zako, alafu tutaonana.
Kaa chini. Hey besti, wewe unanisurprise aje? Unakuja aje bila kuniambia?
Basi huwa nakutafuta kila siku sikupati, nimeamua leo ukuje tena. Ah, bahati nzuri nimekupata.
Hata wacha tu.
Na ulikuwa umeenda wapi siku zote?
Nilikuwa nimeenda kutafuta kazi lakini hata kazi yenyewe pesa yenyewe sina.
Sasa kwa nini msichana mdogo hivi tena mwenyewe mzuri alafu teseke? Na kuna vile unaweza pata pesa. Mi naweza kukusaidia ukapata pesa, lakini hata nikisema nikusaidie leo, kila siku sitaweza kukusaidia. Nataka upate pesa ili usikuwe na yaani na hizi mashida zako. Na niko na idea. Mi niko na njia ambayo itakusaidia kutoka kwa hizi shida.
Njia gani hiyo?
Kama uko ready kutekeleza masharti, nitakuambia.
Mimi niko ready. Nitafanya anything.
Si ati masharti yenyewe ni rahisi rahisi tu hivi.
Haina shida hata ikuwe nini mimi nitafanya.
Na nimesema tuko tayari. Kesho nitapitia hapa kukuchukua, bora ukuwe umejitayarisha. Acha mimi niondoke.
Na by the way, brother yangu amenituma nikufikishie salamu, alafu ameuliza jibu yake umefikia wapi?
Salamu nimepokea, lakini saa hii niko na mambo mingi ya kufanya. Acha nimalize shughuli moja na nyingine.
Sawa, wewe baki salama, lakini kesho ukumbuke vile nimekuambia, jitayarishe mapema, napitia hapa. Sawa.
So nimefika nyumbani, sijapata mzee, lakini kwa bahati mzuri nimempata sister. Sister yako ashakuja. Sasa hiyo mambo yetu ni kama itakuwa clean, kwa sababu ndio nimempata amefika, sijemsumbua hivyo.
Unajua mimi mwenyewe bana, kichwa changu kina mawazo mengi. Kuanzia asubuhi mipango yangu ijaenda vizuri na huyo mfanyikazi. Kwa sababu nimejaribu kazi
Imeshindikana.
na imeshindikana. Unajua mimi ni driver.
Naelewa kazi yako.
Sasa kuna mama huwa anambebanga. Gari imeleta shida kidogo, ikabidi nitumie pikipiki ndo namrudisha hata funguo saa hii.
Aha.
Sasa nashukuru ni habari njema umenipatia, lakini sasa sijui unaonaje, nije mwenyewe nimwambie ama maybe ushaongea naye?
Sijapata nafasi ya kukaa naye chini, lakini yani vile nilipata amefika, si unajua alikuwa amechoka choka hivi, ametoka shughuli. Sasa kesho nitembelee, naweza kuwa nimeunda mambo, itakuwa safi.
Kesho asubuhi ama saa ngapi ndo utakuwa na muda?
Eh. Ah, masaa yoyote tu nakuja, mambo itakuwa tiki.
Haina mambo.
Bado ni nyumbani tu, sijahama pale. Yeah.
Nimeshukuru kwa hiyo taarifa, lakini ndo nikwambie hiyo issue, nilikuamini. Sasa usitake kuniangusha, alafu baadaye tukaja kulaumiana, maybe mambo yaende isivyo stahili.
So unasikia ndugu yangu, hapa mi mambo naweka sawa, naweka yani mambo itakuwa tiki, usikuwe na wasiwasi hapo. Mi ni kulainisha tu, alafu mambo yako inaenda. Yani toa wasiwasi kabisa.
Kuhusu hilo sio na shida. Unajua sasa watu wanasemaga hivyo kupumbaza tu akili alafu anakosa kutekeleza.
Ah, mi sio hayo mambo, mi yako naweka mambo yako sawa.
Mimi sio hayo.
Yani kesho tu kuja tunamaliza hiyo issue. Wewe si wewe ni msee wangu hapa, hakuna kuharibu hesabu, itakuwa tu poa.
Uko sure?
Niko yani hapo niko 100%. Sija nikakwambia oh,
Si unaona mimi vile nilikunyoshea.
mambo yangu uliweka sawa, yani ndio maana nakuamini. Pia niaminie kwa hili.
Nina wasiwasi kwa sababu sasa siku zinazidi kwenda.
Ya, ni muda mrefu najua, so unajua sister toka toke ndio amerejea sasa.
Amerejea.
Yeah.
Kwa hiyo kesho nikija huko ni uhakika.
Hey, kesho ukija tunaunda mambo. Yeah.
Nilikuwa na mawazo lakini sasa saa hii hata nimesikia hata roho yangu imepumua kidogo.
Yani si unajua sister akikuwa na mawazo nyingi unajua anakuaga juu, lakini nataka nimpate kako chini ndio niweze kumweleza mambo vile inavyoenda, alafu mambo yako itakuwa sawa tu.
Usiwe na wasiwasi. Mimi bora tu nikutane naye hivi.
Eh, ondoa wasiwasi. Yeah.
Bora tu nikutane naye hivi. Nitapiga Kiswahili mpaka yeye mwenyewe ataingia akili.
Sawa, haina shida hapo. Mi nishaelewa mambo yako na mia, wacha nikulainishie yangu. Si unajua pale yule msichana alinikubalia.
Lakini sasa shida ni moja. Ndio uendane na huyo msichana. Ule mwenye niliconnect, unakumbuka?
Eh. Ah,
Lazima uokoke kwanza.
wala yani hiyo ni church girl.
Hiyo nayo ni siri nimekuibia.
Church girl huyo.
Afadhali uende kanisa hata kama ni siku moja kumdanganya.
Yani anione kule.
Bora kuona.
Hai,
Ama ijulikane tu unaendaka kanisa.
itanibidi hata yani mavazi na acha ya kiuni.
Na utumie hii sana.
Akili hapo hivyo navaa official tu.
Ifai ya kuzidi akili.
Sawa, yani itabidi hapo ni official alafu mambo inakuwa poa.
Sikuzidi Kiswahili.
Haezi nizidi.
Wakulu menizidi zangu aya, wakulu menizidi zangu aya, site emwaga wakulu menizidi zangu.
Zidi zangu. Tulia dada hapo, toa viatu uje kinyuma nyuma. Wakuru menizidi zangu. Wakuru menizidi zangu. Sede kama sidi. Wakuru menizidi zangu. Kuja kinyuma nyuma dada. Kuja kinyuma nyuma dada. Wakuru menizidi zangu. Wakuru menizidi zangu. Sema shida yako dada.
Nimekuja hapa kwa lengo moja. Nimekuja, kuna rafiki yangu anataka mali kama za na nimegundua ndo mwenye msaada kwa sababu ulinisaidia nikapata hizo mali. Sasa pia nilikuwa nataka msaidie kwa sababu ni rafiki yangu sana. Tumetoka naye mbali.
Je, yuko tayari kuwatoa kafara wazazi wake kama vile ulivyotoa wewe?
Mi sijui, maybe atakuja hapa ndo umuulize.
Wakuru menzidi zangu. Tulia dada, niongee na Wakuru.
Tunachokihitaji kutoka kwake Cecil ni jukumu lako ama kumtoa babake kafara.
Ai, nasikitika sana dada, kafara yake nzito. Je, yuko tayari ama?
Rafiki yangu alisema kwa ako tayari kufanya chochote ili mradi apate hizo mali.
Dada, masharti yake lazima alale na kakake ndiye afanikiwe. Je, atakubali ama yuko tayari?
Sema yuko tayari kwa chochote ili bora apate hizo mali tu.
Wakuru menizidi zangu. Sawa, takusaidia dada, ila yapo masharti. Acha nimjulishe sura yake kwa Wakuru. Dada, njoo kaone sura yake hapa. Je, ni huyu ama sio huyu?
Ndio yeye.
Safi sana, kazi ndogo hiyo. Kesho kabla ya jua kuzama, uje na yeye hapa, tatizo lako litamalizika dada.
Nimeshukuru mganga.
Wakuru menizidi zangu. Wakuru menizidi zangu. Wakuru menizidi zangu. Wakuru menizidi zangu. Zangu. Wakuru menizidi zangu. Wakuru menizidi zangu. Wakuru menizidi zangu. Wakuru menzidi zangu. Wakuru menzidi zangu. Wakuru menzidi zangu. Side kama side. Ay. Zangu. Side kama side. Side kama side. Wakuru menzidi zangu. Wakuru menzidi zangu. Wakuru menzidi. Tulia. Toa viatu uje kinyume nyume. Dada, hebu toa kiatu uje kinyume nyume. Dada, sema shida yako. Sema shida yako dada, kilichokuleta ni nini?
Nataka utajiri nikuwe rafiki yangu.
Sawa, ipo dawa. Tatizo lako ni kidogo, bali yapo masharti. Je, utayakubali? Sharti la kwanza, upo tayari kumtoa baba yako kafara?
Sawa. Sharti la pili, upo tayari kulala na ndugu yako wiki 2?
Siwezi.
Dada, kama upo tayari kufuata masharti, je, utapataje utajiri? Je, rafiki yako alikuambia kipi alichokifanya ili apate utajiri?
Hakuniambia kitu.
Safi sana. Lazima ufuate masharti ndio upate utajiri. Usipofuata masharti hauwezi pata utajiri dada. Sawa dada, unaweza kwenda, ila siku ambayo utakuwa tayari unajua wapi pa kunipata. Wakulu menzidi zangu, wakulu menzidi zangu. Naweza kwenda dada. Wakulu menzidi kwangu, wakulu menzidi zangu, sidi kama sidi. Wakulu menzidi zangu, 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 sidi kama sidi, sidi kama sidi.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Kumbe ni pazuri tu hivi.
Hii ndo maisha nilikuwa nataka pia uishi.
Kwanza unaishi hapa peke yako ama nyumba yenyewe ni kubwa.
Ah, kwani umesahau? Si nilikwambia naishi na ndugu yangu mwenye alikuwa amenituma nikuletee ujumbe. Ah, nasahau haraka. Acha kwanza nikuletee chakula ndio nikupeleke nyumbani.
Hey, mambo. Kama sijakosea, we ni Cecil ama?
Eh, ni mimi.
Karibu. Ya, mi ni Sam, naitwa Sam na hapa hivi ndo nyumbani. Nakaa hapa hivi na dada yangu. Wazazi wetu walifariki kwenye ajali, na isiwe kesi. Dada yangu ameniambia mengi kukuhusu.
Ah, kumbe kaka umefika.
Na nimefika.
Kumbe rafiki yangu Cecil ndiye nakwambianga.
Na poa. Jana nilikuwa ndani unanidanganya.
Ah, mimi nakudanganya aje? Mimi nakuanga sure.
Sasa umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Na ni poa.
Karibu chakula. Sasa kaka, nifikishe ujumbe wako. Ndio rafiki yangu mwenyewe nimemleta nyumbani. Unajua mimi siwezi kuangusha. So leo mwezi ongea, lakini nitamleta siku nyingine nitaongea kwa sababu leo amechoka, tumetoka mbali.
So Cecil, karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani na ukuwa unakuja mara kwa mara, na ila nashukuru sana kwa kuwa rafiki wa dada yangu sana. Ya, na dada yangu ni mtu mzuri yenyewe. Unakaribishwa, hapa ndo nyumbani na Tutajuana kwa kiundani sana. So dada, mi kuna mahali nilikuwa nakimbia kidogo, nimeitwa mahali fulani, so msindikize na usichelewe, usikawie sana nini, juu niko ndachelewa kiasi.
Sawa, mimi siwezi chelewa, nitarudi kwa wakati. Kwanza umesikiaje kuhusu masharti ya mganga?
Kwanza mimi na babangu tumetoka mbali, ile nini ya kunitoa kafara sidhani kama itawezekana.
Sasa kama unataka utajiri utafanya aje? Hiyo ndo njia tu, masharti si rahisi.
Labda niangalie ya pili, lakini kumtoa babangu kafara hiyo haiwezekani.
Itabidi umefikiria kwanza.
Na nilisikia mganga alisema kuhusu venye alikusaidia. Kwanza ulifanya nini?
He, sipendangi kuongelea kuhusu nilichokifanya, lakini wewe jua tu nilifuata masharti na masharti yenyewe si rahisi. Nilifuata masharti ndio maana naishi maisha kama haya. Pia kama unataka kuacha kazi ya kufulia watu manguo, inabidi ufuate sharti moja. Ni hivyo.
Mimi naona ni kaa nangojewa saa hii. Ya kufunga mlango msisikii.
Sawa, tuondoke.
Sema shida yako dada, kilichokuleta ni nini?
Nataka utajiri nikuwe kama rafiki yangu.
Sawa, ipo dawa. Tatizo lako ni kidogo, bali yapo masharti. Je, utayakubali? Sharti la kwanza, upo tayari kumtoa baba yako kafara? Sawa. Sharti la pili, upo tayari kulala na ndugu yako wiki 2? Dada, kama upo tayari kufuata masharti, je, utapataje utajiri?
Akili yako inafikiria nini? Uko sawa kweli? Umpatwa na nini? Akili yako iko kisawasawa kweli? Unafikiria kitu unafanya kweli?
Kwanza kitu inafaa ujue si brother yangu wa damu. Wewe ulikuja tu na mamangu.
Na ukiendelea hivyo nitamwambia baba yako.
Nitahakikisha nimefanya venye mganga aliniambia bure.
Dada, kama uko tayari kufuata masharti, je, utapataje utajiri?
Oh, kumbe ulikuwa umelala.
Ulikuwa unajaribu kufanya nini?
Nilikuwa nataka kula nilikuwa na nilikuwa nakunywa. By the way, fikiria ile story nilikwambia.
Story gani?
Yenye nilikwambia la nifikiria aje.
Kumbuka sisi ni mandugu. Watoka nitoke. Unajua vizuri haiwezi.
Wewe si ndugu yangu kwanza ulikuja na mama.
Unajua kama si mama na baba kukutana tungepatikana. Sasa damu ya mama inakimbia kwangu 50%.
Nishakukataza nimekuambia mara ngapi sasa uelewe.
Na hiyo mambo yako kwa mimi iwezi. Hata nikuwe nimekufa. Na by the way, kuna rafiki yangu anaitwa Asmani alikuwa amenituma kwako.
Nani?
Aliniambia alikuona na akatokea kukupenda.
Kwani ulisikia siwezi jitafutia mtu? Mi nikitaka mtu natafuta mwenyewe, sitaki mambo ya kutafutiwa.
Kwanza uko busy na mambo yako tu, badala tuungane pamoja tuone vile tutatoka kwa hii maisha.
Ndio najaribu kufanya hiyo kitu.
Sasa kutaka kulala na mimi ndio kujaribu kunini?
Huwezi elewa.
Okay. Siwezi elewa, utanielewa. Okay, kwa taarifa yako ni natoka. Kaa chini ukumbuke vile nimekuambia. Ukishapata jibu utaniambia. Na kwa taarifa yako ukiendelea hivyo nitamwambia baba.
Wenyewe, wenyewe, wenyewe. Za saizi kaka.
Poa.
Cecil lako nimekuja kumtafuta.
Cecil
Dada yako Cecil.
ametoka muda si mrefu, lakini kama una haraka msubirie.
Mganga, nimekuja kwa masharti ulinipea, lakini kuna moja nimejaribu lakini imeshindikana. Nimejaribu, nimejaribu hadi nimeshindwa, mpaka nimejaribu kumuua lakini imeshindikana. Sasa nataka unisaidie juu maisha yenye rafiki yangu ameishi ni mzuri sana.
Enda mbali.
Ah, niko na haraka, acha niende tu, tarudi kumtafuta.
Dada, takusaidia, takupa dawa. Abakuru menzili zangu, abakuru menzili zangu, abakuru menzili zangu.
Nilikuwa napita tu kumsalimia, lakini kaa hayupo, acha niende. Lakini mwambie rafiki yake amekuwa hapa anamtafuta.
Samahani, nilikuwa nataka kukujua.
Mimi naitwa Angeline.
Naitwa Jazzy.
Nakupa dawa dada, ila idawa ina masharti makali sana na lazima uyafuate. Wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu. Dada, chukua dawa, chukua dawa dada. Wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu.
Dada, mbona wewe mzuri?
Asante.
Na unatokea maeneo gani?
Si mbali sana na hapa, lakini mara mingi nakuanga kazi. So nilikuwa nimepitia hapa kumwona dada yako, kuna shughuli tulikuwa tufanye naye, lakini kwa bahati mbaya nimemkosa.
Dada, hiyo dawa ambayo nimekupa uhakikishe huyo Jazzy ana mpenzi, na ile siku utamwekea hiyo dawa uhakikishe hajakutana na mpenzi yoyote. Umenisikia? Wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu, side kama side, wakulu menzili zangu, wakulu menzili zangu.
Jazz, ni macho yangu ama naota? Vipi lakini?
Freshi. Kwanza kuja tuongee.
Hey, nini naendelea bana? Unanishangaza ndugu yangu.
Ah, kuna tatizo. Au ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako ndugu yangu mpaka mnashikana mikono.
Si hivyo vile unafikiria.
Ai, sielewi. Unajua sasa otherwise ukoje lakini?
Niko poa.
Lakini naendelea vizuri.
Naendeleaje?
Za tangu siku ile.
Ah, toka hiyo siku mambo yako nishamwambia dada, alafu hajanijibu bado.
Na yupo mwenyewe nimemkuta.
Ametoka Kidogo tu ameenda dukani, karibu anarejea.
Unaniangusha rafiki yangu. Kila siku ni mieyusho bana, nakuja. Si unajua tu lengo langu ni yeye.
Hapana,
Ndio kilichonileta hata hapa hivi.
nishamwambia.
Na ulivyoongea naye alisemaje ama labda kujibu nini?
Ah, dada hakurespond, aliniambia wacha aone.
Alisema ataona.
Yeah,
Wewe ukiangalia atanikubalia, labda nafanya kazi ya kupigia ndebe mbuzi gitaa alafu baadaye hata ichezi.
Usikuwe na wasiwasi kwa sababu hapa hivi nishamwambia niye anipe jibu. Akishanipa jibu itakuwa fresh. Sasa nilikuwa napenda mkutane ana kwa ana na yeye.
Ndio kilichonileta hapa sasa. Lengo langu ilikuwa nimpate niongee naye.
Lakini ameenda dukani, sijui kama anarejea saa hizi.
Wasiwasi wangu ni naona bana, siku zinazidi kwenda na niliona sio kitu cha kuchukua muda hivyo, yani kama sikutarajia kama itachukua muda.
Unaona ndugu yangu, kitu kizuri hakitaki haraka. Kuwa mpole, mambo yatanyooka tu.
Siku hizi hii ilibaki kuwa msemo,
Nimesema tu,
hii ilibaki kuwa msemo, lakini sasa
lakini mimi nitakuundia mambo yako itakuwa sawa tu.
mimi natakaga matendo.
Usikuwe na wasiwasi kuhusiana na hayo mambo. Unataka tu matendo. Wacha kija saa hizi, wewe issue yako imeisha.
Na siku hizi sikuelewi elewi bana, kwani uko na new catch tena ama shida ni nini?
Huu ni rafiki yake na Cecil.
Ama ulishindwa masharti ya kanisa ukaamua?
Hapana, sikushindwa. Na unajua siwezi shindwa. Vile uliniambia tu pale niweke bidii. Si nilikianzisha itabidi nimalize.
Hakuna kitu unanificha bana.
Ah, sikufichi kitu.
Hey, na wasiwasi na wewe.
Toa wasiwasi, ondoa shaka kabisa.
Tuachane na hayo, acha tufanye kilichonileta, kwa sababu unajua sasa siku zinazidi kwenda, inaelekea mwezi saa hii na lengo langu hujatimiza. Kumbuka nilijitolea nikakununulia mpaka kiwanja, na kuhusu ile binti ambayo uko unamtaka nilifanya juu chini, nikaongea naye yani nikakuunganisha, ukaweza kukutana naye, sijui kuliendaje, lakini mi naona unafanya tu mambo yako na mimi nabaki huku, yani niko yani sielewi kunaendaje. Sasa nilikuwa nataka nijue tu moja, nilikuwa nataka kujua tu mipango yangu itatimia, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda ndio mambo yanakuwa tofauti. Sasa chukulia tu kama ingekuwa ni wewe, ungejihisi aje ama ungesikiaje? Unajua mapenzi sio kitu cha kuchezea.
Naelewa, lakini si unajua tu pale mpaka niunde mambo iwe sawa, ndio mambo yako ndatimiza.
Kila siku imekuwa utatimiza utatimiza, lakini sioni ukitimiza. Sasa unajua sasa hisia zangu tena, sitaki yani mtu acheze na hisia zangu, kwa sababu mimi nilijitolea kwa kila kitu, kwa hali na mali.
Naelewa, lakini ondoa shaka kabisa.
Kwani ulisikia siwezi jitafutia mtu? Mi nikitaka mtu natafuta mwenyewe, sitaki mambo ya kutafutiwa.
Haina noma, lakini kumbuka, sipendi sana mimi mtu anivuruge akili. Naomba nikuache, lakini zingatia nilichokuambia. Wewe ni ndugu yangu, tumetoka na wewe mbali. Sasa sitaki nikuvunjie heshima baadaye ndugu wakaja kuanza yani kawa mambo mengine.
Kama nilivyokuambia awali, wewe ondoa shaka kuhusiana na hilo, usiwe na wasiwasi. Najua imekuwa kama wimbo, lakini hapa hivi nitatimiza mambo yako jinsi unavyotaka, na kama kuna mtu atapita mbele, itabidi tumuondoe.
Haiko sawa, mimi nataka nifike hivi ghetto niangalie one two one two, lakini ahadi zako zimekuwa kama mvua bana ya kiangazi, inakuja na ifiki.
Kaka kiasi, nisubirie, wacha nichukue kitu ndani alafu nikufikishe.
Haina mambo.
Vipi kaka?
Freshi.
Ya kaka, mi naitwa Sam na nimetokea huku hivi na mi ni kakake Angeline, na nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara, yaani amekuwa akitoka nyumbani but sijui kwenye alikuwa anaenda, lakini siku kadhaa nyuma hivi nimemfuatilia na nikaona anaingia hapa hivi. Saa sijui hapa hivi ndo kina Cecil ama
Subiri kwanza.
haina shida.
Eti umesema wewe ndio kakake?
Angeline.
Angeline.
Yeah.
Ulimfahamuje Cecil?
Yeah, hapo hivyo amekuwa akikuja nyumbani hivi na Angeline, so hapo ndo tumejuana na yako hivyo, tumeongea ongea na nikatokea kumpenda yani, vile nimesema nilitokea kumpenda
Eti kumpenda?
ya kitu kama hiyo.
Safi. So dada ametoka na ametoka kiasi, sifahamu alipoenda, lakini akawa anakuja hivi karibuni tu. So nimesikia umesema unampenda dadangu, ila yapo masharti.
Sharti gani kaka tena?
Simama kidogo. Habari yako?
Poa.
Unajua mtu mwenye anaitwa Jazzy?
Kama unavyojua ni dadangu, umeona, ni dadangu.
Sasa hata si najua ni mpenzi wangu sasa.
Wacha kusema kwanza ni mpenzi wako, kwa sababu bado hujamuoa. Yapo masharti na lazima utafuata, kwa sababu pia mimi siwezi mpata dada yako tu hivyo nikakurupukia tu mara moja.
Sasa niambie masharti niyaone kaa.
Tutaongea kama wanaume.
So, kaka, mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya dada yako.
Ngoja, uko tayari?
Niko tayari, mambo na pesa isiwe tatizo yapo,
Sasa hapo hivyo umekuja ndugu yangu vizuri, unaona tunaelewana sasa. Usitie shaka sasa. Kufikia hapo mambo yako yatakuwa sawa. Mimi nitakufuata kule tu, sijui itabidi unipinie location tukutane tuongee vizuri.
hiyo isiyo na shaka.
Kijana mfupi hivi, anavaa kofia, alafu anapenda kuongea maneno mengi sana.
Mi kuna mwenye namjua mmoja ni rafiki yangu anatoka mahali huku hivi. Saa maybe nikupeleke, lakini nashuku ni yeye.
Ni swala la kusogeza tu mwanangu.
Anyway, nishakuelewa.
Saa kuna
Ukiwa tayari mimi utanipata tu hapa hapa, uniambie tukutane, tupange hesabu,
sio hesabu iko sawa bro.
lakini usichukue wakati, maanake ni watu wengi. Unajua pale penye unajua penye kitu nzuri iko lazima watu wawe wengi. Sasa ni bidii yako ndugu yangu.
Mi hata kesho ndafika hapa by 6 ndakuwa hapa hivi.
Sawa, acha mimi nikungojee. Umesema unaitwa
Naitwa Sam.
Sam. Nice to know you.
Najua tu hujaniambia jina yako, najua
Mimi naitwa Jazzy.
sasa iko poa.
Lakini kuna mmoja namjua hadi nile sikuanga huku, but alikuwa rafiki yangu, nilikuwa nimeenda safari ndio nimerudi. Sasa sipendi tuone kama bado angali anaishi hapo.
Nitashukuru.
Sawa.
So mi nilikuwa naenda hivi, so hiyo usiwe na shaka ndugu yangu.
Mhm.
Mambo tumeyamaliza ama tena kuna ingine?
Ah, hamna tatizo.
Basi si kesho.
Nice to meet you. Poa.
Ah.
Jazzy, Jazzy, Jazzy.
Oya vipi?
Safi. Nimekuletea mgeni wako hapa, sijui kama unamjua. Na umelost bana, huonekani siku hizi bana. Hauonekani bana.
Bana ni mashughuli tu, wewe ndio umelosti.
Ai.
Mi niko bro. Ni mashughuli tu hapa na pale.
Safi bro, acha mimi nikuache ubaki na mgeni wako.
Haina shida, tutalink up tu usijali. Habari,
Mzuri.
Safi, acha mimi niwaache.
usipotenge hivyo kijana.
Kimoja bana.
Nice to meet you. Chi. Karibu kiti.
Asanti.
Nasema nakusikiliza.
Naitwa Aliva na nimetumwa hapa na bibi kumtafuta Jazzy. Na huyu kijana amenileta nimesikia akikuita Jazzy. Sasa sijui kama wewe ndo mnatafuta ama ni mwingine. Kwa sababu nimezunguka sana nikimtafuta Jazzy, lakini sijafanikiwa kumpata. Ila leo natumai niko sehemu sahihi na sijapotea.
Mi ndio Jazzy mtaa huu wote na sijui huyo Jazzy mwenyewe unamtafuta kwa nia gani?
Jazzy ni ndugu yangu.